Jina naitwa Josephina Pantaleo na shuhuda tatu.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza,
Shuhuda ya kwanza, nimekaa ndani ya miaka 10 sioni siku zangu.
miaka 10 huoni siku zako.
Ndiyo.
Ehe.
Baada ya kuja hapa kuvuka kisima cha moto na ndiyo nilivyofika tu nyumbani kajisikia haja, naenda kujisaidia nakuta ni mjusi.
Mto wa moto. Ehe. Ukajisaidia mjusi.
Ndiyo, nilivyoingia chumbani kachukua maji ya mfuniko mweupe nikamwagia, ule mjusi ulipasuka na ukaanza kunani damu hapo.
Kutoa damu.
Ndiyo, hapo hapo na mimi damu zilipita.
Siku zako kaziona.
Ndiyo,
Wewe kwa nini bado kigelegele ni kichache? Na wewe yeyote aliyemeza maisha yako kuvuka mto wa moto leo akipasuka unafunguliwa. Sema tena amina kubwa. Miaka 10 uone siku zako, ile damu ya kila mwezi.
ndiyo, ndiyo,
Lakini baada ya kuvuka tu mto wa moto ukaenda ukajisaidia mjusi, kumwagia tu ile maji akapasuka, alipotoa tu damu na pale pale ukafunguliwa, ukaziona siku zako.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vya kutosha kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Shuhuda ya pili, nimeachika na mume wangu toka 2013. Nilikuwa sina mawasiliano naye, ila nilibahatika tu kupata mtoto.
Ehe.
Baadaye tukawa tumeachana baada ya kukaa bila kupata mtoto mwingine toka 2013.
Toka 2013.
Hajui nilipo wala hatunzi hata mtoto akiwa nyumbani.
Sawa.
Nimekuja hapa kakanyaga chumvi, usiku nimelala, baba akanitokea kwani Musa aniambia nakujaga kanisani kuomba ili uunganishwe na mume wako.
Baba yupi? Ehe.
Hebu acha kusinzia, pokea simu.
Ehe.
Nakuja
Ngoja, yaani umelala kuanza kukutokea.
na ndiyo,
Akasema unakuja kanisani kuomba ili uunganishwe na mume wako.
ndiyo,
Anakuambia kwenye ndoto, hebu pokea simu.
ndiyo, natoka usingizini tu nakuta simu inaita afu namba ngeni.
Ehe.
Nakuja kupokea nakuta ni baba mtoto.
Hey! Wewe, ongeza tena kelele za kutosha. Chapa chapa chapa, makofi yenye ujazo, ongeza kigelegele kikubwa. Yaani ile kuona alipokutokea tu kama Yesu akutokea kwa sura, kwani kule nyumbani kwako alipokuambia acha kulala, pokea simu, unaamka unakuta simu.
Ndiyo, nakuta simu namba ngeni.
Ehe.
Nakuja kumuuliza nani, ananiambia mimi baba Idani.
Ehe.
Ananiambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko Dar. Akaniambia naomba nisamehe kwa yote niliyokosea, ila naomba tuendelee na mahusiano, tujali mtoto wetu.
Murudi sasa kwenye ndoa tena. Chochote kilichopotea mada muko mahali hapa, hata kama ni kwa miaka mingi, ruka juu, sema lazima kitarudi. Hey!
Na kuanzia hapo sasa hivi tunaelewana mpaka tumeamua mtoto wetu tumpeleke boarding.
Yaani sasa mapatano yako vizuri kabisa.
Ndio.
Sielewi wamama vigelegele vyenu kwa nini vichache, wababa mirusi yenu kwa nini michache. Ongeza tena amina kubwa.
Ushuhuda wa tatu nilipitia kwa mdogo wangu. Mdogo wangu nikiwa huku nikapigiwa simu kwamba mdogo wako anaumwa. Nikamuuliza mama anaumwa nini? Akaniambia tu ameenda kwenye nyumba ya mdogo wako. Alivyotoka tu huko amekuja amevimba.
Amevimba nini?
Amevimba mwili mzima.
Sawa.
Akaniambia yani hapa alipo tukiongea tu anazidi kuvimba.
Mwili unavimba tu wenyewe. Ehe.
Hapo hapo mimi nikaja hapa, ilikuwa sio siku ya ibada, lakini mimi nikaja hapa nikachukua vifaa vya kiroho nikajipaka mwili mzima, akasema kupitia mwili wangu naomba tu mdogo wangu apone. Mimi nakuja hapa nakuja kupigiwa na nyumbani kwamba mdogo wako mpaka yani tumeshindwa kumtoa ndani, hawezi kupita pale mlangoni, umevimba mpaka akabomoa kabisa mlango.
Mwili umevimba. Ngoja. Yaani mwili umevimba mpaka shinda kutoka mlangoni bila kubomoa mlango.
Ndio nikaja hapa nikachukua vifaa vya kiroho nikawa natumia.
Ehe. Ukatumia kwa niaba yake. Yeye yuko wapi?
Ndio yeye akiwa Bukoba.
Ehe.
Mida ya saa 12 mama akaniambia angalau kidogo, lakini mguu ndo bado umevimba. Nikachukua yale mafuta nikapaka.
Ehe.
Nilivyopaka yule mama akaniambia mbona mguu umeanza kupasuka?
Ehe.
Kamwambia umepasukaje? Akaniambia Usiku nikalala, baadaye saa 11 ikabidi mimi nichukue na niliusafiri niende Bukoba. Nikaja hapa nikachukua vifaa vya kiroho nikaenda Bukoba.
Sawa.
Nafika tu nyumbani nakuta mdogo wangu ameshampeleka hospitalini. Kufika tu hospitali mdogo wangu nilikuta anataka kumkata mguu.
Kwamba ndio alikuwa anatakiwa akatwe mguu sasa.
Akate mguu kwa sababu anasema kuna bakteria wamejaa mguuni.
Ndio maana mguu ukawa unavimba. Kwa mguu maana yake ukapelekea kwamba kuwa kama umeoza. Na ni kweli kabisa, ukiangalia hata kwenye picha yako hapo unaona kabisa mguu umeoza kabisa kabisa. Hebu chapa tena makofi mengine mazito na vigelegele vya kutosha. Ongeza tena amina. Unaona mguu kama ukiangalia kwenye TV yako, manake mguu ulikuwa umeoza kabisa kabisa. Kwa wakaambia kwamba sasa inabidi akatwe mguu.
Nilipofika pale mimi nikakataa, nikasema hamna kumkata mguu. Ananiambia mguu umeshajaa bakteria, inabidi tumtoe mguu. Nikamwambia mimi
Na tunaona hapa ni kama vile hii ni damu.
Hiyo ni damu ambayo ilikuwa imeshamkata yeye, mguu ulianza hivi, yani unanyoka.
Manake mguu ulikuwa umeoza kabisa kwenye beseni damu ile.
Ndio.
Sasa unaweza kuona watu wanateseka.
Amen.
Sasa baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi mimi nikatoka hapa nikamkuta ameshafika hospitalini, wamesha anamkata mguu. Mimi nikakataa hamna kumkata mguu, maana nikiona damu zimeshajaa kwenye beseni. Nikasema hamna kumkata mguu, akaniambia atakufa, akaniambia afi, mimi namchukua. Baadaye nikamwagia maji ya mfuniko mweupe na mengine akawa anakunywa ya kutoka madhabahuni.
Ya kutoka hapa madhabahuni.
Basi ya kushangaa nipo kwenye hodi nimemshikilia yule baba akaja akaniambia, wewe umetokea wapi?
Baba yupi?
Baba nilikuwa simfahamu. Kamwambia mimi dada yake na huyu anayeugua. Akaniambia hamna, nipishe tu huyu mtu, wewe unamwekea maji unazia unahisi atapona? Nikamwambia atapona, hamna, mimi nimekuja kumsaidia, nitamchanja kale. Akachukua wembe akamchanja chale, akanifukuza. Alivyomchanja kale mimi nikatoka huku nikaja pale alipochanja chale nikamwagia maji. Pale pale yule baba mdomo ukawa umepinda umeangalia pembeni.
Wewe, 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 hebu ruka juu, chapa chapa chapa, ongeza ongeza ongeza, makofi makubwa, sema amina kubwa. Pale pale.
Pale pale mimi nimeshatoka na nikajifanya sijui chochote, nikatoka kaenda mbali. Mdogo wangu akatoka tu, maana alikuwa amezimia haelewi. Akaniambia, dada, mguu wangu umeweka nini? Huyu baba amekuja kuvuta eti yalimo kwenye mguu. Mdomo umeangalia pembeni.
Kapinda mdomo.
Pinda mdomo.
Na mdomo wako kanyanyuka.
Yaani baada ya hapo mimi mdogo wangu usiku amelala, ananipigia simu, dada, unasali kanisa gani? Kamwambia mimi nasali kwa Kuhani Musa. Akaniambia uko channel gani? Nikamwambia uko Jehova Jireh TV.
Sawa.
Baada ya hapo usiku ananipigia simu, mbona nakujaga na baba amevaa kidini?
Nini?
Mbona nakujaga na baba amevaa kidini dini? Nikamwambia yukoje? Aniambia anakuja amevaa kanzu nyeupe. Akija ananiambia nipe mkono alafu
Anaona mtu amekuja amevaa kanzu nyeupe. Anamwambia nipe mkono.
Pale pale mimi
Sielewi, sielewi, sielewi. Kama ungekuwa unajua ya mtu amevaa kanzu nyeupe, ungekuwa umesharuka juu ukapiga makofi. Hey! Yes. Akaona anampa mkono.
Usiku. Ndio kama anataka kwenye usingizi anakuta amesimama.
Amesimama.
Amesimama akanitumia na picha hii, dada, mimi nimekuta nimesimama.
Ndio huyu. Kutoka mguu kuoza.
Ndio.
Na amepona.
Amepona juzi amenitumia picha, mimi dada sasa hivi natembea, ndio huyu hapa.
Sasa hivi sasa ana wewe, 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 wewe. Hebu nyanyuka tena kwenye kiti chako.
Chapa makofi, ongeza vigelegele vya kutosha, sema tena amina nzito. Sasa hivi ndio anapiga hatua tena, anapiga hatua za ukweli. Hebu nyanyuka tena kwenye kiti chako. Mtu ambaye alikuwa uwezo kwenda kukatwa mguu, sasa anapiga hatua za kutosha. Hebu sema tena amina nyingine nzito. Yaani ile tu kumuona kuhani kule, alipompa tu mkono akamwambia nyanyuka,
Ndio. Anyanyuka usiku anakuja nakuta amesimama anaenda kukojoa usiku.
mwenyewe anatembea mpaka asubuhi yake yuko mzima.
Mwenyewe. Asubuhi yake ndo akaniambia, dada nitumie bando nikutumie uone jinsi ninavyotembea.
Mtu ambaye alikuwa anataka kukatwa mguu kwamba wote umeoza,
Ndio, ndani ya miezi 6.
miezi 6, leo ni mzima kabisa, amepona.
Ndio. Leo ni mzima. Amepona.
Hebu sindikiza tena makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito, sema